Mtazamaji, basi moja kwa moja sasa twende kwenye mahojiano yetu. Kumbuka wiki hii yote tumeshikilia swala la mgomo wa madaktari, tumeangazia kila pande, na hii leo basi naomba kidogo tushuke hadi mashinani tuangalie taasisi tulizonazo. Je, miundo misingi ambayo ipo katika kaunti mbalimbali inatosha katika kutoa huduma za afya kwa wananchi? Changamoto ambazo zinazoikumba sekta ya afya hapa nchini Kenya. Na vile vile mtazamaji, hebu jiulize, je, serikali ama taifa la Kenya lilikuwa tayari kupokeza huduma za afya kutoka kwa serikali kuu hadi kwa serikali za kaunti? Haya ndio baadhi ya mambo ambayo tutakayoangalia, na hapa katika studio tayari ninaye Daktari Andrew Mulwa, ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri ambao wanahusika na masuala ya afya katika kaunti zote 47 hapa nchini Kenya. Nipate vizuri hiyo, nimeeleweka vizuri? Wewe ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa afya katika kaunti 47.
Wa mawaziri afya kati.
Asante sana kwa kuweza kufika. Swali la kwanza kwa Mkenya labda ambaye amefuatilia taarifa zetu kuanzia Jumatatu wakati mgomo umeanza. Je, ilikuwa ni sawa kwa serikali kuchukua huduma za afya na kuzipeana kwa kaunti tulizonazo hapa, tukiangazia miundo misingi ambayo tulionao, kwa mfano hospitali ama vituo vya kutosha, dawa na mambo kama hayo, mpaka madaktari na mishahara yao?
Kwanza asante kwa kukaribisha kwa studio.
Karibu sana.
Kwanza nikosoe kidogo kwamba si serikali iligatua shughuli za afya katika kaunti, bali ni Wakenya wakati walipigia kura katiba ambayo tunayo sasa, ambayo
Ndio. Sekta za afya. Ndio. Ndio nasema kutolewa katika kwa serikali na kuletwa katika kaunti.
ilitoa hiyo function ya health kutoka kwa national government na ikapeleka kwa county government.
Ndio.
Kwa hivyo sana mimi kulingana na mimi, kwa sababu mimi ni daktari na nimekuwa nikifanya kazi katika serikali kabla ya ugatuzi na baada ya ugatuzi.
Ndio.
Kwa hivyo naelewa kwamba hii ni jambo ambalo lilifanyika kulingana na katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya.
Ndio. Ndio.
Na sababu kubwa ambayo Wakenya walikuwa wanataka kwa katiba shughuli za afya zipelekwe katika kaunti ni kwa sababu miaka 50 ambayo tumekuwa na serikali kuu ikisimamia mambo ya afya, kuna yale mambo ambayo serikali kuu haiwezi kushughulikia kwa karibu jinsi ambavyo serikali za kaunti zinaweza. Kwa hivyo ukiangalia katiba zile services ambazo zinahitaji service delivery ndizo ziligatuliwa kwa kaunti. Kwa hivyo ukiangalia jinsi afya ilivyokuwa na jinsi ilivyo, ni rahisi zaidi kuendesha afya kutoka kwa units kidogo, kwa sababu kaunti ni sehemu dogo.
Ndio.
Kwa hivyo zile shida ambazo zinapatikana katika kaunti moja ni kama zinafanana na si hazifanani na kama kaunti nyingine. Kwa hivyo hii ni kukaribisha hii huduma ya afya iweze kushughulikiwa katika sehemu dogo ambayo decision inaweza kumekiwa kwa haraka na ambazo zinamekiwa kulingana na yale mahitaji ya wananchi. Niki kujibu swali lako la kwamba zile hospitali ziligatuliwa hospitali jinsi zilivyokuwa, madaktari jinsi wamekuwa, lakini kukawekwa level ya management, kwa sababu kama kabla ya ugatuzi kulikuwa na level ya district management, provincial management na national management.
Ndio.
Katiba ilileta tu level ingine dogo kuliko province na kubwa kuliko district ambayo ni county.
Kaunti.
Alafu ikapewa resources ama ile resources zinahitajika kurun ama kuendesha hizo shughuli za afya. Kwa hivyo kulingana na mimi, kwa sababu nimefanya kazi katika pande zote mbili, nasema ugatuzi wa afya ndio jambo zuri ambalo liliwahi tendeka katika nchi yetu ya Kenya, hasa haswa katika sehemu ambazo ni mbali na Nairobi, kwa sababu madaktari wengi, maendeleo katika mahospitali alikuwa anafanywa hizi sehemu ambazo ziko karibu Nairobi, lakini kuna zile sehemu ambazo wananchi hawakuwa wanapata shughuli za afya jinsi inavyofaa, na serikali za ugatuzi zimeweza sasa kuanza, watu wameanza kupata second independence baada ya kugatuliwa kwa shughuli za afya.
Asante sana kwa kunirekebisha hapo mwanzo, lakini twarudia pale pale kwa manufaa ya mtazamaji. Ilikuwa sawa wakati ambapo hapa tukiangazia Rasilimali tulizonazo, vituo ambavyo vimeachwa kutoka kwa serikali kuu, sasa tumerudi kwa serikali za kaunti, vilikuwa vinatosha kutoa huduma hii ama kulikuwa na ulazimu wa kuvijenga vingine ama kuviimarisha vile vilivyoko?
Sasa ni wajibu wa kaunti sasa kuendeleza. Jambo ambalo tunaweza sema ni kwamba wakati katiba ilipigiwa kura mwaka wa 2010 mpaka mwaka wa 2013, tulikuwa na miaka 3 ya kule kujitayarisha ndio ugatuzi uweze kufanyika.
Ndio. Ndio.
Ukweli ni kwamba na hata mimi nilikuwa katika hiyo serikali ilikuwa moja katika sekta ya afya. Ukweli ni kwamba hatukufanya ile preparation mzuri kwa hiyo miaka 3. Kwa hivyo wakati elections za kwanza ya 2013 ilifanyika, baada ya county governments kuwa established, ndio sasa kwa haraka tuliweza kugatua zile functions ambazo zingeenda kwa county. Lakini tungechukua huo muda wa miaka 3 kufanya matayarisho, devolution ingekuwa smooth na seamless. Na hiyo ndio naona kidogo unapata wakati tulianza serikali za ugatuzi kulikuwa na shida kidogo. Kwanza kama mimi kama daktari,
Ndio.
nakumbuka miezi kama 5 kabla ya election sikuwa najua kwamba tunaenda kwa kugatuliwa.
Aha.
Na mimi nilikuwa daktari na sasa mimi ni waziri wa hizo kaunti.
Ugatuzi. Ndio. Kumaanisha hamkupewa, kukuwa na mafunzo.
Hatukuwa mafunzo kule kuelezwa tukaweza kuelewa kwamba hii katiba ambayo imepita itamaanisha hivi kwa madaktari, itamaanisha hivi kwa usimamizi wa mahospitali, ndio sekta ya afya ikuwe tayari kugatuliwa.
Ndio. Ndio. Ukubwa wa Ndio. Aha.
Lakini hiyo yote ikafanyika.
Aha.
Kukakuwa na shida sana mwaka wa kwanza. Migomo kila mahali, madaktari wanasema hawawezi gatuliwa kwa sababu hatukuwa tumeelezwa kwamba hizi county governments si local authority. Madaktari wengi wakafikiri wanapelekwa katika local authorities, na zile local authorities zilikuwa na sifa mbaya.
Aha. Mabaraza yale. Ndio.
Kwanza wafanyikazi wanakaa miezi bila kupewa mishahara na mambo kama hayo.
Miezi bila kupewa mishahara. Ndio, ndio, ndio. Aha.
Walikuwa wanafikiri watakuwa wanalipwa na ile hela inakusanywa kule sokoni.
Inakusanywa. Ndio. Ndio.
So hiyo ni zile perception ambazo madaktari.
Aha. Aha.
Na ukiangalia ugatuzi katika dunia yote ambapo imefanyika, kama ni Indonesia, kama ni Mexico, kama ni Chile, hizi ni shida zile countries ambazo hazijajiprepare huwa zinapitia.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Lakini kwa miaka kwanza 3 tumeanza kuona safari ya kuimarisha afya katika nchi yetu ikianza.
Aha.
Zile zahanati, ile primary healthcare facilities, dispensaries na health center, zile zimeweza kuanzishwa katika miaka hiyo 3, ni kama double ya zile zilikuwa.
Ndio.
Hiyo ni kumaanisha kwamba services za health zimekaribia mwananchi.
Aha.
Zile hospitali ambazo ziko zini hospitals, zile facilities ambazo zimeanzishwa na county government, kama ni theater, kama ni x-rays, kama ni dialysis centers, kama ni CT scans, hizi ni mambo ambayo hatungeweza kuyafikiria. Kwanza mimi nikupee a small example.
Aha.
Wakati nilikuwa national government, kaunti yote ya Makueni mwaka wa 2012-2013 budget, sekta ya afya tulikuwa tumepewa milioni 12 peke yake kwa development, ile development vote ya health.
Ndio.
Mwaka uliofuatia baada ya uchaguzi, ya ugatuzi, the same health sector ilipata milioni 256. Hiyo ni kumaanisha hii ni hela ambayo inaenda kusaidia kuimarisha vifaa ambavyo unasema.
Kuimarisha vile vituo. Ndio.
Na hii ni unaweza zungumza hivi katika kaunti zote za Kenya.
Aha. Tuje kwenye swala ambalo tunalo hivi sasa. Asante sana kwa kutuelezea kwamba ni jambo la busara sekta hii ya afya kuletwa na kugatuliwa, isipokuwa matatizo yaliokuwapo ni kwamba hamkupewa mafunzo mwanzo ya ukubwa wa sekta hiyo. Hivi sasa tuna mgomo, leo umeingia siku yake ya 4. Wewe pia ni daktari, unaona. Je, kuna umuhimu wa kaunti kuingilia kati sasa na kuambia, manake njooni tukae chini na tutengeneze maelewano, tutawalipa kiasi hichi na hichi, kama vile Bomet alifanya?
Kwanza niseme ni jambo ambalo kwa Wakenya ni jambo ya kusikitisha sana kwamba kwa siku 4 wananchi wa Kenya hawawezi kupata huduma za afya katika hospitali za umma.
Kusikitisha. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Ni jambo ambalo japo madaktari wana ile course ambayo wanapursue, ile ya CBA, ile ya Mishahara yao, environment yao ikuwe mzuri. Na pia tukumbuke kwamba tuko na strike aina mbili. Kuna strike ya nurses na kuna strike ya madaktari.
Na madaktari. Ndio.
Wananchi wa Kenya hizo siku 4 wameumia sana. Tumepoteza maisha. Kuna watu ambao wamelemaa, kuna watu ambao wako katika uchungu mwingi na ambao maisha yao hayatawahi badilika tena, yameharibika kwa sababu ya makali ya magonjwa. Zile private facilities ambazo ziko, Wakenya wengi huwa hawana hela ambazo wanaweza kuafford hizo services.
Ndio. Ndio.
Na pia hazifikii ile idadi ambayo inatosha kuhudumia watu. Ni jambo ambalo naweza sema kama msimamizi wa afya katika nchi ya Kenya, ni jambo ambalo ni la dharura. Na ni jambo ambalo nikilitazama ni jambo ambalo linahitaji yale mazungumzo ambayo yanaendelea kufanywa kwa hizo siku, pande zote ziweze kukaa pamoja na kusikizana ndio tuweze kupata suluhu, kwa sababu ni mara ya kwanza ambapo tunaweza sema strike imeweza kupatikana katika kaunti zote 47. Wakati mwingine unapata kuna issues zinaenda kaunti kadhaa zinakuwa madaktari wanasema wataendelea na kazi, lakini strike hii ni imeathiri sana kaunti zote na wagonjwa wengi wanaendelea kuteseka. Na hata mimi kama daktari ambao kwa sababu niko na ni huduma nimesomea na ujuzi, imenibidi sasa niwache uwaziri nikakuwa daktari wa kawaida, kwa sababu jinsi nilivyofunzwa, nimefunzwa kwamba life is sacred.
Ndio. Ujuzi. Ndio.
Kwa hivyo wakati mwanadamu mwenzangu anapopata shida inanipata mimi. Kwa hivyo na hata wakati madaktari wako na hiyo course, kwa sababu hata zile nchi zingine ambazo kumekuwa na mgomo, hata Uingereza walikuwa na mgomo, Israel wamekuwa na mgomo, huwa wanaweka a team ya kuoffer emergency services, kwa sababu wakati mama kwa mfano anakuja anataka kujifungua na afya akijifungua, ama mtoto wake azaliwe kama ako na shida, hiyo shida huyu mtoto ataishi nayo miaka yote. Wakati kwa sababu mara mingi Wakenya wanaendaga mazishi weekend. Wakati tunaenda mazishi hii weekend inakuja, itakuwa ngumu kwa sababu hao watu ambao wanaumia ni dada zetu, ndugu zetu, ni nini.
Turudilie lile swali. Je, kuna haja ya kaunti kusimama kidete sasa na kusema njooni tuzungumze? Serikali tunaona wamejaribu mara kadhaa kuzungumza, lakini ni kama inashindikana. Je, kaunti wanaweza kuingilia?
Counties, na wakati tunasema serikali, mazungumzo ambayo yanaendelea hivi sasa ni lazima ieleweke kwamba ni mazungumzo ambayo ni intergovernmental. County governments, governors wako katika mazungumzo na wana represent the 47 governors.
Ndio, ndio.
National government iko, National Treasury wako na hizo institutions zote. Kwa hivyo mazungumzo ambayo yanaendelea huku Nairobi ni mazungumzo ambayo yanaendelea ya county government zote. Katika county tukiangalia kisheria ile nao tukiangalia kisheria strict sense of law, kama employer wa county government kuna county public service boards ambao ndio strictly speaking ndio employers wa madaktari wengi katika ambao wamegoma. Na kuna employers 48, 47 county public service boards na Public Service Commission ambao imeajiri wale madaktari wako kwa national level. Hili ni jambo ambalo tunasema kwamba counties wakati huu mgomo ambao umekuja umeathiri counties zaidi na umeathiri county japo hakuna issue. Kama ukienda Makueni for example, ile county inafanya kazi, sina any labor issue na madaktari wangu, na in the strict sense of law, I think there are legal issues on the legality of the strike. Na jambo lingine ambalo ninaona ni kwamba jinsi Kenya tunavyoendelea ni lazima wale National Assembly tuweze kuclassify zile zinaitwa essential services. Ukiangalia ile ILO au International Law Organization zile imeclassify essential services na ambazo ukiangalia katiba ya leo ya Kenya imeweka huduma za afya kama a basic human right. Na wakati madaktari tunagoma na tunakiuka ile right ya wale wagonjwa, na ni lazima kukuwe na mpango wa kisheria ikuwe, hata kama katiba imepeana hiyo nafasi ya watu wote kuingia katika union na kugoma, ikuwe kuna zile essential services ambazo ni lazima wakati hata watu wanagoma, services kadhaa ambazo ni emergency ziendelee. Kwa hivyo counties tunaendelea, na hata hivi leo tumekuwa tumepatana counties, mawaziri wote wa counties na wasimamizi wote wa afya katika counties, tuweze kuangalia zile suluhisho ambazo tunaweza pata ili wananchi wa Kenya kuanzia leo, kesho, japo mazungumzo yanaendelea na tunafikiri yataisha, tuweze kupata jinsi ambavyo wananchi wanasaidika hivi leo, tukiendelea ndio asiweze kuumia sana.
Nataka kumalizia hapo kwenye huo mkutano wenu ambao mlikuwa mnakutana na mawaziri wa afya. Nilitafuta mawaziri kadhaa ambao wanatoka katika kaunti mbalimbali, wakaniambia kwamba kuna wako mkutanoni wanaendelea hivi sasa. Mmependekeza nini ama maazimio ya mkutano huo hasa kumalizia ilikuwa ni nini?
Jinsi tumekubaliana ni kwamba kila kaunti itafute jinsi ambavyo tunaweza kusaidia wananchi wetu wasiendelee kuumia.
Aha.
Kama kuna wale wanafunzi ambao wanasoma katika KMTCs waweze kusaidia.
Ndio, ndio, ndio.
Kama kuna hospitali za kibinafsi ambazo ziko kwa kaunti, tunaweza kuzungumza nao waweze kupokea,
Mnawapa vifaa wawahudumie.
waweze kusaidia wagonjwa.
Aha.
Kama kuna hospitali za faith based tuweze kusaidia, na za kimishonari.
Za kimishinari zile.
Kama kuna wahudumu ambao wako kwa management kama mimi, tuweze kuingia kutoka kwa management tuweze kusaidia wananchi, kwa sababu
Ndio. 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 Amoni mtapigwa na wenzenu ama mtashambuliwa na wenzenu manake
wakati hata nchi ambazo ziko na vita kama Syria, Iraq, si rahisi watu kuvamia hospitali.
kumalizia tu. Ndio.
Kwa hivyo tunatarajia, kwa sababu sisi
Aha. Unasema hivyo Aleppo kule mabomu yamevurumizwa mpaka ndani ya hospitali, watu kabakia wanatibiwa chini ya nini?
hiyo inakuwa very unfortunate. Kwa hivyo sisi tunataka kusaidia wananchi na yale mazungumzo yanaendelea, na tunajua yataweza kupata manufaa mafanikio haraka iwezekanavyo.
Ndio. Dr. Andrew Mulwa, bila shaka asante sana mtazamaji, ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri wote wa afya katika kaunti zetu hapa nchini Kenya, na kama anavyokuelezea walikutana leo. Nilitafuta baadhi ya mawaziri wa kaunti, lakini wakanambia wako kwenye mkutano mwendo wa saa 10, na baadhi ya mapendekezo ni kwamba kupitia wizara zao katika kaunti mbalimbali, basi usaidizi utolewe kwa hospitali zile za kibinafsi, hospitali za kimishinari, na hata wale wahudumu ambao huwa ni wasimamizi mara nyingi katika kaunti ambao ni madaktari, pia wao waje wasaidie angalau kuokoa hali na kuokoa maisha ya Wakenya. Wakati ambapo mazungumzo ya kukwamua mgomo wa madaktari yanaendelea, leo jioni yamekwama kwa mara nyingine tena. Kesho tutakuwa ni wenye kuamka na kuendelea kutafuta namna ambavyo mikutano hiyo itaendelea na kuweza kukuripotia. Mtazamaji, katiba kuitekeleza ni vigumu sana kulingana na taarifa ambayo tumeelezewa hapa. Ugatuzi wa sekta ya afya ilikuwa imepitishwa kwenye katiba na ndio sasa hivi hali ilivyo, lakini madaktari wameingia kwenye mgomo. Hivyo basi tuna imani kwamba katika siku za hivi karibuni majadiliano yao au mazungumzo yao yataweza kukwamua jinsi hali hii ilivyo. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana mtazamaji wangu mpendwa kwa kutazama taarifa za KTN leo, na vile vile kuanzia saa 10 tumekuwa pamoja. Kesho pia tutafanya tena kwa ushirikiano wa wanahabari wenzangu na baadhi ya wageni ambao wanakuja hapa. Hadi hapo kesho basi, nakutakia usiku mtulivu, endelea kuwa nasi.
Asante.
Daktari,